Mimi niko tu hapa. Tumepanga university, ulikuwa kumbe ulikuwa uende university gani?
Lakini
Eh? Ulikuwa uende, lakini mimi nimeona uende nini?
ilikuwa KU.
Nimeona uende USIU. Ukiwa primary ulisoma public school, ukiwa secondary umesoma, naona hii usome private ukiwa nini? Ukiwa university.
Ai. Dadi mimi hata ai, mimi si feel hata kwenda chuo tena. Mimi si feel, dadi si feel kwenda chuo tena.
Sasa mtoto umepita tu vizuri mtihani baba, tena ni nini?
Eh.
Eh?
Yaani si mbaya lakini sasa ukifika tu hivi washaanza hiyo topic reproduction.
Eh.
Sasa hata hizo pia zinani discourage.
Shida tu kubwa inafanya utaki kuenda university nini?
Reproduction na pia mimi hata sasa dadi.
Ati kuoa.
Ai.
Huyu mtoto tena ananiambia nini huyu sasa? Ah.
Sasa hata hujafika hujakaa wameanza hiyo reproduction. Sasa tena unaniambia mimi nataka kuoa, kuna msichana nimependa. Siwezi mimi kuna msichana nimependa.
Mimi papako si kusoma, nimejitolea kwa pesa zangu zote nikusomeshe mwanangu.
Si hivyo lakini
Mbona unataka kufanya hivyo mwanangu? Soma bana.
pole pole dadi, lakini mimi nataka tu kuoa.
Ah.
Nitafuta pesa baadaye dadi, mimi nataka tu kuoa. Please dadi,
Usome kwanza ndio utafute pesa mwanangu.
nataka tu kuoa.
Soma utaendesha magari makubwa.
Hata nikioa bado pia nitapata magari.
Ah.
Habari kijana.
Nzuri.
Habari mzee, mzee mwenzangu.
Ah, salama sana mwenzangu.
Ana mzee mwenzangu.
Eh.
Tunaweza ongea kidogo kando mzee.
Wacha niongee na yeye, tutamaliza maneno yetu lakini tutaongea.
Sawa dadi.
Eh, tutaongea. Unasemaje mwenzangu?
Ah,
Ndio mzee anakuwa na maneno mingi. Kijana simama tu pale kidogo, tutaongea. Ongea bana. Eh, niambie mwana, niambie bro.
sasa mzee mwenzangu, shida mingi imeniandama sana.
Eh. Eh.
Na kawaida mimi ulianga.
Eh. Eh.
Mimi mtoto wangu amfukuza shule aende USIU.
Eh. Nani akakwambia niko kwa hii mto kwanza?
Okay, ya kwangu nilijua tutakupata kwa mto.
Eh. Eh.
Ona, nafurahi sana nafurahi sana.
Eh, niambie, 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 niambie.
Sasa mimi nilikuwa naomba umesaidia, umezoea kunisaidia, leo nisaidie pia.
Eh. Eh.
Mtoto ndio inafaa aende kesho shule.
Eh. Eh. Eh.
Sasa nilikuwa naomba tu nipe kama na elfu kama 30 pia nisaidie pale mbele.
Eh.
Nashukuru sana.
Bana nalipa deni juzi ukakuja ukaniambia unaenda sijui mazishi ya sijui ya nani, ukanikopa 10,000 nikakupatia. Tena juzi ingine ile ukakuja 30,000. Tena leo wakujia 30 buda nini ndo rafiki yangu.
Juu unajua unanisaidianga, lakini nataka tu unisaidie ikifika pale iki 100 nikupee yote cash.
Kama hata pesa nailima kama njugu kwa shamba mwanao nini bradangu. Nitatoa wapi hiyo pesa yote?
Pia
Ona mwanangu anafaa kwenda university.
okay. Ameitwa.
Eh, amefaa aende university.
Dadi, alafu sasa alafu story ya shule.
Lakini niambia ati hataki kusoma mwanangu ana
Sorry, nimeongea na baba kabla hata nikwambie story na shule.
Tuache nimalize na huyu mzee kwanza.
Nimekwambia sitaki shule.
Wewe sasa wewe mtoto kuwa na heshima.
Ah.
Mbele ya uopi umeanza kunionyesha majivuno.
Yangu hata Iza nenyata misi ama ai umi ukichelewesha mimi sitaenda dadi.
Ah.
Ai.
Mwanangu anitia aibu. Anitia aibu kwa hebu nenda nyumbani tutaongelea nyumbani.
Mbele
Sasa unaona
Oh, unapenda mwanafunzi wako?
si huyu ni mwana mtoto wangu hujui wewe. Wewe hujui kijana wangu mkubwa.
Hii ni furaha kubwa sana.
Kijana alipita mtihani vizuri bana.
Alipata marks ngapi?
Mtoto kijana amepita vizuri. Inafaa aende university. Sasa ilikuwa ameenda aende pale hii shule inaitwaje?
Kuna shule university eh.
KU ama inaitwa ngaje? Kenyatta. Alikuwa aende Kenyatta University, lakini mimi nikaona amesoma public school sana. Mpaka akiwa primary alisoma public school, akiwa secondary sasa aende USIU.
Sasa nikaona aende.
Mtoto ananiambia anataka kuoa.
Sasa
Hataki kusoma.
tunavumilia wataka kuoa tena.
Mtoto anataka kuoa. Hiyo ndio kuoa. Hey, mjomba. Mjomba, hata mtoto amenipea stress. Sikutanganyi. Mtoto akanipea stress.
Mimi wangu na pia ni msichana, wangu na pia ni msichana.
Hata sitaoga. Acha nikapanguze tu twende nyumbani.
Hii wazee tumemalizia sasa tunataka tupeleke.